Kusikia kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo ningependa hata kama ni kimoyomoyo tu uanze kuzungumza na uambie Bwana ya kwamba Bwana, huu ni wakati mzuri ambao umefika ambapo tunataka kusikia kile ambacho mbingu imeachilia mchana wa leo ni kwa ajili yetu. Kuna kitu ambacho mbingu inataka kuzungumza nawe mchana wa leo. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kuweka ndani ya maisha yako mchana wa leo, na ameandaa mtumishi wake ili akapate kuleta ule ujumbe ambao Bwana anataka ukafanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati mzuri sasa wa kuandaa moyo wako na kujiweka katika nafasi ya kupokea kile ambacho umekuwa ukitarajia kutoka kwa Bwana. Ni kwa sababu Bwana amesikia maombi yako, amesikia kilio chako na ameandaa mtumishi wake ili akapate kuzungumza na moyo wako kwa wakati huu. Kwa hivyo ningependa tukiwa katika hiyo hali ukaweke mikono yako sawasawa ili tukaweze kumleta nabii wa Bwana ili akaweze kuchukulia kutoka pale. Na hesabu mara ya kwanza, weka mikono yako sawa sawa, weka mikono yako sawa sawa. Ausalimii mtu, nataka upige makofi mazuri. Nikihesabu mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, upige shangwe na vigelegele, na katika hizo shangwe na vigelegele kuna mambo ambayo yanaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mara ya kwanza nione wale ambao wako tayari kwa ishara ya mikono tu. Mara ya pili nione wale ambao wako tayari. Unaweza anza kuweka tumaua, kachubali, uangalie kama iko sawa sawa. Usioje mara ya pili na nusu. Haya, mara ya tatu piga shangwe na vigelegele kwa Bwana. Piga shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Unaweza ukapiga makofi zaidi ya pale kwa sababu ya Yesu. Amen. Sisemi usalimie rafiki yako, lakini muangalie kwa macho. Macho haijakataza kuangaliana. Angalia kwa macho. Bwana asifiwe. Unaona ako sawa eh? Ako sawa. Thank you. Hiyo ndio salamu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema ambayo ametupatia. Amen. Kwa sababu ya neema ambayo ametupatia. Mungu amani abariki sana kwa wale ambao mmefika katika ibada yetu ya kwanza. After mambo haya yote tunarudisha Mungu shukrani kwa sababu ametufanikisha tumerudi kwa ibada. Amen. Sasa hii siendelei nayo, kama ni kushikwa akuje. Ninahubiri. Bwana asifiwe. Ningependa uketi mahali pazuri kwa heshima za Mungu. Tulisema jana, nilikuwa nimeweka kwa WhatsApp nikasema kana kwamba nikaweka kwa WhatsApp nikasema tutaingia ibadani mwetu saa 3:30 na sasa tumeshaingia. Na kwa hivyo wale ambao kuja wakiwa late mtatusamehe kwa sababu sio sisi. Nataka tumalize mapema. Sasa inaelekea saa 5. Kwa hivyo nipatie 20 minutes ama 25 minutes nimalize na tukurelease uende mahali pengine. Kama unataka kwenda kwa usisikie mahali pengine kuna abudu, wewe ingia hapo. Hiyo ni ibada namba 2, si ni kweli? Ibada ya pili, ya tatu. Sisi tuko na ibada moja tu peke yake. Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu. Kwa sababu ya muda wetu nataka niingie katika mafundisho. Kama ni mara yako ya kwanza kabla kuna kuombea tithe. Sio just sijazoea pastor. Ni miezi 5 ndugu bila kuombea tithe. Thank you kwa wale ambao mnatutazama, Mungu awabariki sana mkiwa pale nyumbani, wale ambao mna kwa YouTube, God bless you for searching and watching and connecting. God bless you. Unaweza comment, unaweza like, unaweza share. Please kindly please help us to share. Najua mko pale nyumbani wengine hawajapata nafasi ya kuabudu nasi. Tafadhali tusaidie kushare that forum na Mungu amani atabariki sana. God bless you. Wale ambao mko kwa FB page, you can search God's Kingdom Seekers. Wale ambao mnafuata page ambao tuko online saa hii, you can search Martin Muli ama Apostle Martin, ni page mbili. Na Mungu amani atabariki. Kwa YouTube, you can search God's Kingdom Seekers Chapel Huruma. Uta watch our preachings ziko pale, tumeziweka kwa YouTube na Mungu amani atabariki sana. God bless you. Wala wa WhatsApp tutakutana hapo katikati ya wiki, maanake huko tunahubiri. Mungu amani abariki sana. Ningependa kabla tuseme jambo lolote tuombee tithe. Kabla jambo lolote tuombee tithe na Mungu amani atabariki. Kama uko na tithe yako, kama uko na fungu lako la kumi, simama kwa miguu yako. Kama uko na fungu la kumi. Sunday tulikuwa hapa na praise and worship team na kuna vitu niliongea kuhusu kutoa. Nikasema jameni, Bwana asifiwe. Mungu ametulinda hiyo miezi yote. Ni vizuri kama tumekuwa tukikula kanyama kakuota, angalau nunulia Mungu sasa hata yeye aonje kuota yako. Bwana asifiwe. Maana tumekuwa tukipatia watu wa kuhesabu kazi mingi.
Sema kwamba kama tunakula quarter 120 120 120, unapata mtu amekula quarter mara 5 kwa wiki. Na kama kameenda chini sana mara 3. Lakini Sunday hata Mungu hiyo quarter hawezi akaona. Jamani, tumelindwa na Mungu ya miezi yote. Hakuna mtu ni mgonjwa na hutagonjeka kwa jina la Yesu. Niulize, ukitoa 100 utakufa kweli? Corona itakushika? Bwana asifiwe. Ukitoa 200, haleluya, utakufa. Ningependa please change your offering. Sitaki kuongea kwa sababu niko online upande wa sadaka. Amen. Ningependa wale ambao tuko na tithe, please bring your tithe. Na Mungu amani atabariki. Pale nyumbani, wale ambao kwa YouTube kuna namba utapata hapo chini. Hiyo ni ya sacrifice, ni ya kunipigia tuongee, nikuombee na Mungu amani atabariki. Kama uko pale nyumbani na nimeunganika nasi, naona mna watch. God bless you for connecting. Unaweza toa sadaka yako kwa namba yangu 0721817558 na Mungu amani atakubariki. Kipenda tuinue tithe zetu juu. Ingia vizuri tu, ingia tu, haina shida. Ingia hapa mbele tu. Mitambo yetu itarudi nyuma kidogo. Inua juu tu kwa jina la Yesu. Kama kuna kitu kinafurahisha Mungu ni wakati ambapo umeinua namna hiyo. Bwana asifiwe. Wengi tumejipatia excuse kana kwamba kuna hii, hakuna kanisa, hakuna hii. Na ndugu ambao tulikuwa tunaongea na yeye siku moja, alafu nilikuwa nimembeba. Sasa tukiwa hapo akaniambia, Pastor, unajua mimi siwezi nikatoa sadaka maana yake hakuna kanisa. Tulikuwa tunaongea mambo ya kanisa tu. Mimi siwezi nikatoa, si wa kanisa, si wa hii kanisa yetu, ni wa dhehebu ingine tofauti. Siwezi nikatoa sadaka maana hakuna kanisa. Sasa nitatolea nani? Nitatolea nani naendaga kanisani? Hiyo story ilipofika hapo nilinyamaza nikachange. Maana mimi ni pastor. Haleluya. Na kuko vile kuko na sasa ameongelea laini ya siwezi nikatoa. Unajua nikisupport itafunga wangu. Bwana asifiwe sana. Mimi hiyo story nilichange na nikaachana na yeye. Kwa hivyo kuna watu wamejipatia excuses. Please usijipatie excuse ya kana kwamba mimi sitatoa tairi ama sitatoa sadaka yangu kwa sababu ya hili. Kwa sababu Mungu ametoa nguvu zake kukulinda. Bwana asifiwe. Amekupatia nguvu za kuenda kwa hiyo kazi. Amekupatia uhai wa kufanya kila ambacho unafanya. So mwambie Bwana, mimi nimeleta yangu kama vile ambavyo neno lako linasema, leteni zaka kamili ghalani mwangu ili pasije pakakosekana chakula. Niwaambie wapendwa, tutakapofika mbinguni tutakuwa na maswali mengi tutaulizwa. Na ni vizuri ufanye kila ambacho utafanya kulingana na Biblia, ndio ukifika mbinguni uwe na majibu. Kuna watu ukienda mbinguni watajifunga wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watajifunga wenyewe. Why? Kwa sababu hawana mjibu la kujibu. Utaulizwa very simple, simple question. Wakati wa corona ulitoa. Hata utaulizwa hiyo, aidha wakati wa corona ulikuwa unapata kitu. Kitu tu haiulizi ni kitu gani? Sasa hapo ndio nasema kani bisingusungi ya Gabrieli. Bwana asifiwe sana. Tuinue fungu letu la 10 juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu uliye juu, na kushukuru Baba kwa sababu ya wema wako na kwa ukuu wako mfalme uliye juu. Tazama watoto wako Baba wamesimama katika madhabahu, wameshika zaka zao, mfalme, fungu hili la 10. Mtakatifu uliye juu, wewe ndio Mungu ubarikiaye watu wako. Ninainua watu hawa wote mbele zako Jehova mchana leo, ukawabariki Baba na ukawaonekanie. Fungu la 10 ambalo mtakatifu ameleta kwa hii madhabahu, nitaipokea kama mtumishi wako. Madhabahu haya yataipokea kwa sababu madhabahu haya yako na majibu yao, na madhabahu Bwana ikawapatie majibu yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawabariki na ukawainue wale ambao wako na biashara mtakatifu, wapatie customers Jehova. Wale ambao wako na kazi wameajiriwa, wapatie neema kwa ile kazi kwa jina la Yesu. Baba, wale ambao wanapata kitu ambacho wanapata falme, Mungu wangu wapatie neema katika jina la Yesu. Bariki yeyote ambaye amesimama na kuleta fungu lake la 10 kwa jina la Yesu. Nimetangaza mbingu ikafunguke, natangaza milango ikafunguke, kusije kukawa na kizuizi chochote, mapepo ya kuzuia fedha, maroho ya kuzuia anga zao wasije wakabarikiwa. Ninayakemea kwa jina la Yesu. Ninatangaza anga mpya, ninatangaza pesa ikawatafute, maisha yao ikabadilike, njia zao zikabadilike, kazi zao zikapanuke, maisha yao Bwana ukaifanikishe katika jina la Yesu. Asante Baba, maana umeachilia neema juu ya kila mmoja. Mungu pokea sifa, maana Baba umetenda na utatenda zaidi ya vile ambavyo tumeomba, na ni kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu uliye juu. Baba, tumeomba na kushukuru. Amen. God bless you. Wekelee sadaka yako pale na Mungu amani abariki sana. God bless you, God bless you, God bless you.
Amen. Thank you, ushers wetu, you can help us please. God bless you. Kama kuna kanisa na watu ambao napenda ni God's Kingdom Seekers. Bwana asifiwe. Ni God's Kingdom Seekers. Man of God, mtumishi. Kama kuna watu ambao tunapaswa kupenda sasa. Kama hatukuwa tunawapenda sasa tutawapenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama hatukuwa tunawapenda sasa tunawapenda zaidi.
Zaidi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana ili kanisa na washirika wote wa God's Kingdom Seekers wamekuwa active kwa kufanya kazi ya Mungu, kwa kupigia mchungaji simu tu kumuuliza hi pastor. Hiyo ndio kuwa connected. Praise the name of the living God. Mungu amani awabariki sana, Mungu amani awainue.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru maana ni mwema. Asante kwa kutoka Mungu kufanikisha kufanikisha mtoto wako mtumishi wako. Baba, nimepokea Mfalme, nibariki Mungu, nionekanie mbele ukamtoshe mahali ambapo nimetoka Bwana Mfalme, rejesha, kwa sababu ni Mungu amepanda mbegu, wacha Mfalme sasa kavune kila ambacho nataka Mungu, hata kutoka kwa yetu Mungu, wacha Mungu ikavune kila kwa yake ikaingia kwa jina Baba la Mwana Roho Mtakatifu aliye juu. Baba, tunakushukuru.
Amen. Basi Mungu awabariki sana. God bless you. Nataka niingie kwa ujumbe wetu mchana leo na Mungu amani atatubariki sisi wote. Leo nataka niongee kuhusu praise. Leo nataka niongee kuhusu praise. Bwana asifiwe sana. Nataka niongee kuhusu praise. I think tumekuwa tukiongea about prayers na wengi tumekuwa tukijua what is prayer. Bwana asifiwe sana. Na kwamba prayer is communicating, communication. Bwana asifiwe sana. You are communicating with God. When you are communicating with God, you are praying. So when you communicate with God, na niseme kana kwamba maombi unapo communicate na Mungu ni kama baba yako, si ni baba yako. Unapoongea na Mungu yako, unajua kana kwamba kuna kitu ambacho kimeunganika. Hakuna siku ambayo atakaa mbali na wewe, kwa sababu prayer is communicating between you and God. Praise the name of the living God.
Amen.
Na sasa leo nataka niongee praise. What is praise? Kwa sababu watu wengi wamesahau na kupraise. Praise the name of the living God. Na niseme kana kwamba hakuna kitu ambacho kinafurahisha Mungu kama kumsifu. Hakuna kitu kinapendeza Jehova. Na hata saa hii ndio maana unaona kana kwamba hata kama kuna hii jambo ambalo linaendelea, kwa sababu watu wengi wanampraise Mungu, wanamwambia Bwana ni wewe, sifa ni zako, mahali ambapo nimefika ni wewe, kila ambacho niko nacho ni wewe. That is one way of praising God. Praise the name of the living God. And some people, they praise God wakati ambapo wamebarikiwa.
Amen.
Some of the others, they might praise Mungu wakati ambapo wamepata kitu. But the praise is inakujanga ama unapaswa ku praise Mungu wakati ambapo uko kwa shida ama wakati ambapo uko kwa shida, kwa sababu Mungu aweza kabadilika. Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Now, nataka nisome in the book of Psalms, I think pastor utanisomea. Katika kitabu cha Zaburi, in the book of Psalms, nitapeana the benefits of praises na sasa nitaombea watu. Utatoka hapo ukiwa na roho mpya wa kumsifu Bwana katika jina la Yesu. Hata kama mambo yatakuwa mazito, hata kama watu wamesimamishwa kazi, hata kama biashara haiwezi sawasawa, utapokea neema ya kumsifu Mungu katika jina la Yesu. Wengine wanasema huyu kwa nini anaendelea sawasawa? Huyu kwa nini anatabasamu? Huyu kwa nini ameng'ara namna hii? Huyu kwa nini anakaa hivi? Kwa sababu ako na roho ya kumsifu Bwana. Mtu mmoja asema amen.
Amen.
Naguza rafiki yako mwambie kama uko na corona tafadhali utaenda nje. Kwa sababu sioni corona kama yuko kwa midomo. Hallelujah. Unaweza sema amen urudishe. Hallelujah. Praise the name of the living God. In the book of Psalms chapter 133. Psalms 133. Sijui kama kuna mtu ameshafika pale, atusomee, kuna microphone ziko hapa. Ndio tujue what is praise. What is praise? Biblia inasema nini? Kama kuna mtu amefika 133 3 133 3.
Kama umande wa Amoni usukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele.
Eh? 130, 113, 113, pastor, sorry.
113, 113.
113, yeah. 113, pastor number 3. Hallelujah. Ninaona kuna mtu akitoka hapa anatoka na roho mpya katika jina la Yesu. Sijui nimepata watu wangapi wanaweza pokea hii kwa jina la Yesu. Hii madhabahu sasa iko na nguvu mingi sana. Iko na moto. Bwana asifiwe.
Hata tukianza deliverance, mimi sina haja ya kuwekelea mtu mkono, ni kukamata huko nyuma kwa jina la Yesu. Ah, sema amen. Wewe hutaki ukamatwe? Na inajua kuna karoho kameingia. Wewe hutaki kukamatwa, nguza rafiki yako muulize wewe, usimguze wewe, mwangalie wewe. Hutaki ukamatwe? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, lazima utafunguliwa kwa jina la Yesu. Hata kama kwa sababu unajua kuna watu wengi anga zao zimechokorwa, zimekamatwa. Kuna mtu akiingia hapo ukimwambia prayer, atakuangalia, akuulize nini inaitwa prayer? Atakuangalia, ngoja tu nikufungua, tunafungua anga leo katika jina la Yesu. Sasa inakuwa fire in Jesus name. Praise is, tunataka kuangalia what is praise, and I will give you the benefits of praise. Now that is that 113:3 inasema nini, man of God?
Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana usifiwa.
Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana usifiwa. Unaweza ukarudia, mtumishi wa Mungu. Toka machweo,
Toka mawio ya jua
toka mawio ya jua.
hata machweo yake, jina la Bwana usifiwa.
Ningependa tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya neno lako Bwana, mfalme uliye juu. Tumeingia kwa ibada na Baba wetu tunaendelea. Roho wako Baba ako hapa, nawe Bwana uko hapa, malaika wako wako hapa. Pokea sifa, maana hata nguvu zako ziko hapa. Na Mungu wetu, hatutatoka hapa vile ambavyo tumeingia. Utaenda kutubariki Bwana. Tumejiachilia kwako Bwana. Neno hili Baba napolileta kama mtumishi wako Baba, nilete kulingana na vile Roho wako Bwana atakaponiongeza na kunipatia neema. Baba, wacha ingie kwa wepesi katika masikio ya watu wako, ukawabariki Yesu. Kwa jina la Yesu Baba tumeomba na kushukuru.
Amen.
Kutoka, Biblia inasema nini? Huyu ni Daudi anaongea maneno, anasema nini? Kutoka mawio ya jua. Soma mtu wa Mungu. Kutoka mawio ya jua, toka machweo ya jua hata machweo yake, jina la Bwana usifiwa.
Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana usifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka machweo ya jua, kutoka machweo, mawio ya jua hata machweo.
Hiyo hapo machweo.
Biblia ya Kiingereza inasema from the rising of the sun unto the going down of the same, the Lord's name is be praised. Praise the name of the living God.
Amen.
Kutoka mahali ambapo jua linatoka. Huyu ni Daudi, na Daudi wakati ambapo anaongea, Daudi anaongea kitu ambacho ako na experience, amesha experience, anajua yule ambaye ananena ni nani. Wacha nikwambie kanisa la Bwana, hatuwezi tukaabudu kitu ambacho hatujui. Lazima kwanza tukielewe na tujue ni nani ambaye tunaabudu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zile microphone zingine zinaweza wekwa off, I think ni better.
Pastor, I think ni kama hii yangu. Man of God. Kama hii yangu ni. Okay. Thank you. Okay, thank you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima awe kwanza ameelewa, na Daudi alielewa. So Daudi anaongea anasema, pahali ambapo jua linatoka na mpaka mwisho mahali ambapo jua linapaswa kuingia, jina la Bwana linasifiwa. Praise the name of the living God. Inamaanisha katikati ya jua mahali ambapo linatoka na mahali jua ambalo linaenda, kuna jua ambalo linawaka, kuna baridi ambayo inaingia, kuna kanda ambayo utaingia, kuna kitu katikati ya mahali jua ambalo linatoka na mahali jua linaingia. Hapo katikati kuna challenges. Nataka niongee na mtu ambaye anasema, man of God, unaweza kuongea kutoka mahali ambapo tulianzia Januari na mahali ambapo tunaingia, katikati kumekuwa na mawimbi, lakini jina la Bwana linasifiwa. Ninaomba kwa jina la Yesu, mtu mmoja afunguke anga na apokee neema ya kumsifu Bwana. Praise the name of the living God. Kutoka from the rising of the sun unto the downfall, the name of the Lord be praised. Praise the name of the living God. Hakuna kitu kinampendeza Bwana kama kumsifu Bwana. Hakuna kitu kinafurahisha Bwana. Kumbe Bwana anakaa kwa sifa. Watu wengi wanalia, watu wengi wamejipatia excuses. Wengi wanasema kuko hii, wengi wanasema kwa nini Bwana ametuacha? Kwa nini Bwana ameachilia ugonjwa? Kwa nini Bwana amefanya hii? Lakini the name of the Lord, hallelujah, jina la Bwana linasifiwa hata kama kukamili. Hallelujah.
Amen.
Tusomee mstari huo Pastor Metena. Huu mstari unanibariki sana kabla nipeane the benefits. Hallelujah. The benefits. Hallelujah. Inasema nini?
Toka mawio ya jua
Nataka uangalie toka mawio ya jua
hata Machweo yake.
Hata machweo. So kuna from the rising, kutoka pale inatoka na mpaka mahali ambapo inaingia.
Ehe.
Nataka sasa tuangalie what is praise. Praise the name of the living God. Weka kikiki pale kutoka mawio ya jua na twende the time for between the time for and the rising, hapo katikati, hapo ndipo praise iko. The praise inakaa katikati. Praise the name of the living God. Now what is praise? Ndio sasa uelewe what is praise. Praise is what you do between prayer and the time of your answer. Praise the name of the living God. Praise is what you do. Praise is what you do and between your prayer. As somebody is praying, that is the Bible says, from the rising, from the rising, from where you start your prayer, where you start your prayer, where you start praying, that is from the rising. Praise is between what you do between your prayer and the time of your answer. Hapo between. Je, kuna watu ambao wameomba. Je, unangojea nini? Umeomba ni sawa. Ninaomba Bwana anifanyie. Ninaomba Bwana anitendee. Ninajua atatenda. Je, katikati unasema nini? Wengine wanasema Bwana ameniacha. Wengine wanasema Bwana amekaa sana. Wengine wanasema sioni kama itafanyikiwa. Kila ambacho unafanya katikati ya maombi, the time of prayer, that is the praise. Na Daudi ndio ameelewa. The praise is what you do. Anasema toka mwanzo wa jua mpaka mahali ambapo inaingia. And there, that is where the praise belongs. Praise the name of the living God. Ninaongea na mtu anasema, mtumishi, nimeomba, nimeomba, ninajua Bwana atatenda. Naenda kuombea roho ya praise aingie ndani yako. Useme hata kama itachukua muda, ninajua Bwana atatenda. That is praise. Hata kama itakawia, ninajua Bwana atatenda. Hata kama amenichekelea, najua Bwana ataniinua. Hata kama sina kazi, najua Bwana atanipea. Hata kama amenichekelea, najua Bwana atanitendea. Hiyo ndio praise. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes. Amen.
Kutoka, mtu wa Mungu, kutoka, kutoka hapo katikati, kutoka from the beginning, anza hapo, kutoka, toka mawio.
Kutoka mawio ya jua hata machweo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ehe.
Jina la Bwana usifiwa.
Jina la Bwana usifiwe. Kutoka mawio ya jua hata mwisho wa machweo yake, jina la Bwana usifiwe. Leo nataka nitoe mtu ambaye ako na stress, na wale ambao unatazama pale nyumbani, Mungu amani awabariki sana, waone. Stay connected in Jesus name. Praise the name of the living God. Mtu ambaye ajui ataanzia wapi. Daudi ameelewa na akajua katikati ya maombi and the time of prayer, hapa ndipo praise inapaswa kuingilia. You cannot praise God when you are in the beginning. Bwana Yesu asifiwe sana. Una communicate na Bwana, unamwambia Bwana nitendee, na basi unatulia ukingojea. Wakati ambapo unangojea, just keep on praising God. Unasema unajua, my God is able, my God is able, my God is able, my God is able, my God is able. What God can do, no man can do. I know I prayed, but God will answer. That is prayer. Somebody receive the praise. Somebody receive this spirit, the spirit of praise, the praise, the spirit of praising God in Jesus name.
Amen.
Hata ukiwa kwa nyumba, haleluya, unapiga makofi unasema my God is able.
Amen.
Haleluya. Hata kama homa imenishika, homa is not corona.
Amen.
My God is able. Asitapatwa. My God is able. Praise the name of the living God. What is prayer? What is praise? Number two, praise is to declare God's ability. Praise is to declare God's ability. Praise the name of the living God. Kuongea ukuu na uwezo wa Bwana. Hiyo ndio praise. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise is to declare God's ability. Unasema my God, hallelujah. My God he can. Mungu wangu anaweza. Hata kama watu wamenikataa, Mungu aweza akanikataa. Praise the name of the living God. So praise number two is to declare the ability of God. Na leo ninaomba Mungu wako wacha akajinanishe katika jina la Yesu. Natamiria mtu aliye mahali hapa, kabla mwaka ufike.
Mwisho wataona Mungu wako. Nimepata watu wawili wamesema amina. Kabla mwaka ufike mwisho wataona Mungu wako. Wengine wamefurahia wakati magonjwa imekuja, wengine wakafurahia umesimamishwa kazi, wengine wakafurahia maana biashara wanasema itaenda chini, lakini leo tunapata, tunaweka foundation. We shall praise our God, we shall praise our God, and no matter what, we shall praise our God. Somebody receive this in the name of Jesus Christ.
Amen. Thank you, my viewers. God bless you. God bless you for watching. Mungu amani. Nataka nipeane the benefits of praising. Ndio sasa mahali umejua sasa, praise is what you do. Praise is what you do between, hallelujah, between prayer and the time of your answer. Pastor, please give me this. Huh? Yeah. Between nimeomba, ninangojea Bwana atende. Hapa katikati, praise God. Mungu anakaa kwa sifa. Bwana asifiwe. Usione kuanguka. Usione kuanguka. Wewe ukisema kana kwamba mimi sioni, hulo wewe wako iwo kila. Alama nyuma yako imo kila nia. Hey, watainuka, watainuka. Praise the name of the living God. Useme hata wewe mgongo, wewe mgongo. Mimi nimeomba nitapona, lakini mgongo unaendelea kuuma. Mungu wangu ataniponya. Ninangojea uponyaji. Hapo katikati ndipo sifa zinaweza kuingilia. Na mimi nasema kana kwamba wakati ambapo uko kwa shida, hapo katikati, praise God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wakati ambapo mambo yaendi sawa sawa, hapo katikati. Wakati ambapo pesa unaitafuta lakini haionekani, hapo katikati, kwa sababu Mungu anakaa kwa sifa. Ndio maana Daudi anasema kwamba kutoka mawio ya jua hadi machweo, kutoka hadi machweo yake, jina la Bwana usifiwa.
Machweo, machweo.
Kutoka jua litoke pale na hadi mahali linaingia, jina hapa katikati, hapa katikati. Angalia rafiki yako na macho, mwambie hapo katikati. Kwa hiyo challenge ambayo unapitia hapo katikati, mwangalie kwa macho, macho ina corona, mwambie hapo katikati, hapo katikati, anza kumsifu Bwana hapo katikati. Sasa unaona hapo huko, unaona vile ambavyo anakuongelelea, unaona vile ambavyo anasema hapo katikati, anza kuongea sifa, anza kutoa sifa, useme wale wao watajua ajui, my God liveth, I shall live, I shall live, I shall live, because my God liveth, I shall live. Praise the name of the living God.
The benefits of praising, the benefits of praises, the benefits of praises. Wale ambao mna record, God bless you. The benefits of praises. Number one, praises, when you praise. When you praise. Na ndio maana pastor, sasa tukirudi sasa hapa tunaweka fani zingine, mtu wa Mungu. Mimi naona hapa ni tandazi. Nitaingia kwa praise nini kwa dancers. Na dancers sasa mtafute uniform. Dancers mtafute uniform. Mimi nitaingia hapa. Yeah, ni sawa. Ni sawa huyu. Ni sawa huyu. Ni sawa. Mundu angai collect na ni sawa hii. No mbona ndukandungwe. Kamate corona. Bwana asifiwe.
Now, the benefits of praises. Number one, praises brings supernatural lift. Praises lift supernatural lift. Ninapoongea about the supernatural lift, kuna mtu ambaye akipitia namba akiwa na jambo ambalo linamsumbua, unapata anaabudu, anasema ni wewe. Si ati ni kutunga, ametunga wimbo. Lakini ukaambia mkwina mbathi tene kindu.
We wacha kuosha sufuria. Maana umeona mama kwa singi na anamwaga maji keliwani. Wakati ati mzee ameshasha na hajaacha pesa, ni wanatwa iwe kungi. Mpaka hata mashitani na kumalizia ili wanatwa iwe kungi. Kungi tiko. Hizo ya
Shetani anaweka star.
anaweka stamp, pastor, thank you. Anaweka stamp na msumari. Kwa sababu ni sawa umeimba na shetani anasema konge. Sasa hapo katikati between shetani anatawala hapo. You know, those are not praises. Praise the name of the living God. We are talking about praising our Maker, praising our God. Hallelujah. So praises brings supernatural lift. And when you read the book of Habakkuk chapter 3, Habakkuk chapter 3, now Habakkuk chapter 3, somea hapo. Habakkuk chapter 3, the supernatural. Kuna mtu ambaye anasema wakati ambapo Niko kwa shida, alafu kawimbo kakuje, halafu kawimbo kakuje, hapo kawimbo kananibariki sana, hapo kawimbo kananiinua. Kwa nini kanakuinua? Kwa sababu haka kawimbo kanasifu Mungu. So wakati ambapo unasifu Mungu, wakati ambapo katika hali fulani unasikia moyo unatulia, unasikia umepona, ule uzito umeondoka, kwa sababu praises brings a supernatural lift. Inasema nini? Habakkuk chapter 3, Habakkuk chapter 3, man of God, Habakkuk chapter 3 verse 17.
Verse 17.
Yes, 17. Inasema nini?
Maana mti hautachanua maua
Maana mti hautachanua maua,
wala mizabibu hamtakuwa na matunda.
wala mizabibu hamtakuwa na matunda.
Taabu ya mzeituni
Taabu ya mzeituni
itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula.
Endelea kwa Mungu.
Zizini hamtakuwa na kundi wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe.
Yes, endelea.
18. Walakini nitamfurahia
Walakini nitamfurahia Bwana,
Bwana, nitamshangilia Mungu
nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
wa wokovu
Namba 19 inasema nini?
Namba 19.
Inasema nini?
Yehova
Yeah.
Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu.
Yeah. Ni nguvu zangu.
Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kunguru,
Yeah. Kunguru. Kulungu, endelea.
Naye ataiendesha katika mahali pangu palipoinuka.
Ataiendesha Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I think umesikia vile Biblia imesema, maana miti haitachanua maua. Kwa hiyo ikikosa kuchanua ni sawa. Ikikosa kuchanua ni sawa, haina shida. Maana hata sio mimi niliumba, ni sawa.
Sawa.
Sikia hapo Biblia inasema wala mizeituni hamtakuwa na matunda. Sawa kabisa. Tawi ya mzeituni itakuwa bure na mashamba hayatatoa chakula, ni sawa. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Nitamshangilia Mungu wangu. Inasema ni lakini nitamshangilia Mungu wangu wa wokovu wangu. Yaani maua hayataleta kitu, na hata mashamba. Ninaongea na mtu ambaye ako na shamba. Hii ni spiritual realm. Kuna watu ambao mashamba yao yamekauka. Kuna watu maisha yao maua haichanui. Si kama unanipata vizuri. Kuna mtu ambaye hakuna kitu ambacho anapata, lakini hapa mtumishi wa Mungu Habakuki inasema nini? Inasema namba 3, walakini baada ya hayo yote, kwa sababu the praises brings a supernatural relief. Haijalishi maua yakikosa kuja, matunda yakikosa kuja, mashamba ikose kuzaa, hatutakula, tutakula. Why? Kwa sababu Bwana anatafuta chengine tukule. Kwa hiyo mashamba ikose chakula, miti ikose kuzaa, hata ng'ombe zikufe, maandiko yanasema kwamba lakini nitamfurahia. I will celebrate, I will praise my God. It doesn't matter whether there is food in our shambas, whether there is something, but I will praise my God. Praise the name of the living God. Inasema yet I will rejoice in the Lord. I will joy in my God of my salvation. Nitamfurahia Bwana hata kama hakuna kitu. Na mtu akiwa na roho ya kumfurahia Bwana, usiangalie yale ambayo tunapitia, wachana nayo leo. Tumeweka foundation, shetani tunamtangazia ole wake aliyekuwa amefunga. Tumeanza sasa, we shall rejoice, we shall celebrate, we shall praise our God. Somebody receive this grace, receive this grace, receive this grace in the name of Jesus. Tauliza mbona kuna hii na anaendelea? Mwambie it is because the grace of praising God is in me. The power of praising God, I'm the power carrier. Wakati ambapo mambo yakiwa mazito, mimi hufurahia. Wakati ambapo mambo hayaendi sawa sawa, mimi nashangilia kwa sababu napo celebrate na ninapomfurahia Bwana, namwambia you are the able God, you are able, you are able, God of ability. Hapo ndipo.
Bwana anashuka ananiinua, natembea kama wao, hata kama sina kazi, navaa kama wao, hata kama sina pesa, kwa sababu praises zinaleta supernatural lift. Has somebody receive this grace? Pokea neema katika jina la Yesu, utainuliwa kwa jina la Yesu. A supernatural lift.
Si stairs. Angalia rafiki yako na macho, mwambie si stairs. Supernatural. Yes. Hapo ni mamo. Na kwenye corona. Na kwenye corona iki undu kwenda. Supernatural lift. Hallelujah. Supernatural lift. Mbona wanaendelea? Wanaendelea ukitazama. Unajua shetani alikuwa amefurahia, pastor. Shetani alikuwa amefurahia sana. Ati imefungwa hatuingii. Hata kama tumekeep distance, kwa hivyo tuungule yako ukuta hivi. Hapo ndipo hiyo ukuta inaongokea. Ili tumeongea hapa. Hata wangetupia 20 minutes. Naenda kumaliza, wewe naenda kumaliza.
Naenda kumaliza. Praise the name of the living God. Tumeangushia hapo kwa jina la Yesu. Kwa sababu when we praise God, lazima ukuta ingeanguke. Na ikija kwa supernatural lift. Natangaza hiyo neema ingie sasa kwako. Mungu atakuinua sasa. Mungu atakuinua. Nasema Mungu atakuinua. Kabla mwaka ufike mwisho, uta experience a supernatural lift. Anasema hata kama maua haizai, hata kama ng'ombe hazileti, hata kama mashamba haileti, nitamfurahia Bwana kumshangilia, kwa sababu yeye analeta vitu zingine. Nakaa ni kama niko na ng'ombe, nakaa ni kama maua iko sawa, nakaa mashamba ikiwa sawa, kwa sababu yeye ndiye huleta the supernatural lift.
Nataka tuende number 2. Number 2. Ah, yes, God bless you. Neema iko. Angalia rafiki yako usimwongeleshe. Mwambie ndio. Kichwa haina corona, mwambie ndio. Yes. Unajua kuwa paka, ni paka ama ni panya? Ni panya. Ni njia mingi. Kama sikusalimii, unahangaika. Yes. Number 2. Na 17 nasema nini, pastor? 17. Ilikuwa imesema nini hapo? Not 17. 18 nasema nini? Na 19. 19 imesema nini?
19 imesema Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kunguru.
Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, wepesi Yaani Mungu wangu ni mweza, ni mwenye nguvu. Wewe usiguze, nilikuwa karibu niseme usiguze rafiki yako, mwangalie mwambie ndio.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwambie kweli kabisa, Mungu wangu ni mwenye nguvu, mwenye uweza kufanya miguu yangu. Yaani kuna mashetani wengine wanafanya miguu yako ni spiritual realm, ili biashara ichinuke haraka haraka. Yaani wamekamata miguu ya biashara, wamekamata miguu ya ndoa yako, wamekamata miguu ya huduma, lakini Bwana anasema nitaifanya iwe nyepesi kama kunguru, kama kulungu. Kulungu akianza mbio hakuna ambaye anaweza mshinda. Natangaza kwa jina la Yesu, ukianza kubarikiwa watashangaa sasa. Ukianza kuinuliwa watashangaa sasa, kwa sababu Bwana atakufanya kama kulungu. Mbio mbio, teke teke, guza rafiki yako, mwambie wewe usiniguze, mwambie wewe teke teke, mwambie teke teke. Tunaenda sasa. Praise the name of the living God.
Mimi nitafanya miguu yangu. Atafanya miguu. Mungu ni mwenye nguvu, pastor. Hapo umesema hiyo, si ndio? Inasema nini? Mungu ni mwenye?
Mungu
Ni mwenye
Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, Yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kunguru.
aliye Bwana ni nguvu zangu. Ni nguvu zangu. Tumesema kana kwamba we are talking about the praises, the benefits of praise. Kana kwamba Bwana atakupatia supernatural lift. Wakikutazamia kuangukia hapa, wanakupata mbele. Wakingojea ukufe, wanapata wewe ndio wanawazika. Yes, in Jesus name.
Yeah.
Wakipatia biashara iende chini, wanakuona unaleta na gari lazima hapo zinatolewa tolewa. Somebody receive this now. Somebody receive this now. Before December, kwa jina la Yesu, uta experience hii. Uta experience kwa jina la Yesu. Kwa sababu Bwana ndiye hufanya miguu yangu kama ya kulungu.
Tuachie hapa pastor, hii tutamalizia Sunday hapa kwa inasema nini?
Naye ataniendesha katika mahali pangu.
Naye ataniendesha
Si mtu mmoja asimame tu jameni, atembee kidogo, uzunguka hapo kwa kiti yako.
Useme naye ataniendesha. Na kabla mwaka ufike mwisho, nitaendeshwa na Jehova. Kabla mwaka ufike mwisho.
Ataendesha biashara yangu kabla mwaka ufike mwisho, ataendesha kwa hiyo kazi unafanya, hakutakuwa na stress tena, hata kukandamiza tena. Bwana atakuendesha. Wanataka ufunge kazi, lakini unapatiwa cheo. Pokea katika jina la Yesu. Sema haleluya. Atakuendesha.
Yes.
Jehova atatuendesha, pastor atatuendesha. Pastor, Mungu atatuendesha jamani. Tutakaa ni kama tuko nazo, hata kama tuko na mbao tuko nazo, maana tutaendeshwa. Hakuna kisukizu kama kuendeshwa na Jehova.
Sio kuendeshwa tu mahali pa
Tunapandishwa mahali pa juu, Pastor, thank you.
Fika
Tunapandishwa, yaani kukiwa na milima tunapita. Tunapita, sema nitapita. Nitapita kwa jina la Yesu. Nitapitia hapo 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 hapo. Nitapitia hapo kwa jina la Yesu. Maana sio mimi ni aliye ndani yangu, lakini sifa wacha ziingie kwa moyo wako na ziingie kwa kinywa chako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hata kama shetani atakuongelesha, mwambie nyamaza kimya. My God is able. My God is able. Hallelujah. Keti kidogo kwa jina la Yesu. Namba 2, twende kwa haraka pastor. Napeana tu sita kwa ngapi ya? Namba 2 wana habari rekodi. Praises. Number 2. Praise brings divine intervention. Praise brings divine intervention. Now when you read the book of Acts chapter 16, Acts chapter 16, you want to divine. Mahali inaingilia inasema nini? Divine. Hallelujah. Glory to God.
Matendo ya Mitume
Matendo ya Mitume.
mlango ni wa 16
Mlango wa 16.
mstari
Mstari wa 26.
wa 26 anasema, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi.
Inasema nini? Ghafla kukawa. Inamaanisha kana kwamba hawakuwa aware. Sasa hawakuwa aware. Unajua kitu ambacho ni unajua sasa kitambo hivi tukisoma ghafla bin what? Yaani mlisahau.
Sasa tuanzie mstari wa 25.
Tuanzie mstari haya, pastor tumesikia hapa chini, pastor ameiona.
25.
Inasema nini?
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia Mungu za kumsifu. Kwa hivyo kuomba katikati sifa, waiting the answer. Sijui kama nashikanisha vizuri.
Yes.
Walikuwa wakimwomba, hawakuanza na praises. Waliweka foundation ya prayer.
Yes.
Wakimwomba Mungu, wakisifu, waiting the answer. Tunapata answer 26. Walikuwa wakimwomba, pastor, endelea. Sikia.
Na wafungwa wengine wafungwa wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Na wakubwa wengine, wafungwa wengine, wafungwa wengine, wafungwa wengine. Kwa hiyo wafungwa hawa hawako wanaomba na wako wanasifu, kazi yao ni kusikiliza. Haleluya! Mwenye kubeba praises ni Paulo na Sila. Mungu ajitafutie mmoja hapa katikati. Mungu ajitafutie, aingize hiyo roho ya Paulo na Sila sasa. Usikuwe mfungwa, guza na wewe, zunguza mwangalie wewe. Wewe ni mfungwa. Mimi si mfungwa, mimi ni Paulo na wewe ni Sila.
Na Sila.
Baba tisana hiyo au. Watu Paulo na Sila. Nenda itoa mwende mwe Paulo mwende. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wafungwa wengine, kwa hivyo inamaanisha kuna wengine walikuwa wamefungwa pamoja na wao, lakini hawakuwa na revelation.
Yes.
Hawakuwa na revelation. Na wakuwa wao kazi yao ni kwao ni kusikiliza, lakini Paulo kwa sababu wako na revelation na wameelewa kana kwamba Mungu anakaa kwa sifa. Tutaomba ni sawa, waiting the answer. Between katikati hapo utafanya nini? Let us praise our God. Tuseme God, you are able. Unaweza ukatutoa hapa, unaweza ukatufanyia hii. Hii nyororo, nyororo ni nini kwako? Kiuma hiki au imwe ni wanengie akili munduzu wasobishe kiuma ni nini? Najua Mungu unaweza ukakatakata.
Yes.
Uko na makasi mazuri. Uko na nyundo Mungu. Yes, yes, yes. Yes, yes. Hallelujah. Pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu neema hiyo. Pokea kwa jina la Yesu. God is able. Kwa hiyo Paulo alikuwa akiomba. Endelea mtu wa Mungu. Aha, sikia.
26.
26.
Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi,
Ghafla pakawa tetemeko kuu ya nchi, hata misingi ya gereza
hata misingi ikasitikika, na mara hiyo milango funguliwa, vifungo
ikatingika. Na mara hiyo milango ikafunguliwa, vifungo vyote.
vifungo Vya wote vikalegezwa.
Bwana asifiwe sana. Vifungo vya wote vikalegea. Na walipokuwa kimsifu, kama vile ambavyo tutatoka hapa na sifa. Na tukisifu Mungu, corona sasa hautasikia mambo ya kupimana tena. Hallelujah. I believe this in Jesus name. I believe this in Jesus name. Tunashukuru Mungu maana Kenya tunapendwa na Mungu. Kenya tunapendwa na Mungu. Kenya tunapendwa na Mungu. Na tunashukuru Mungu ametupatia hiyo. Hiyo sasa tafuta mahali pazuri kanyanga. Usione ati excuse mara oh kuko hivi mara wakiongezeka nini. Praise God. Msifu Mungu kila wakati. Paulo alipotangalia, wakaangalia wakaona hapana. Kila ambacho kinafanya itabidi tulete tuinue sifa. Ndio Mungu akanyange ashuke na hizo sifa. Akamsifu Mungu. Biblia inasema ghafla kukawa na tetemeko na misingi ya gereza. Kwa hiyo kulikuwa na wafungwa wengine ndani ya gereza. Misingi ya gereza ikatikika na zile vifungo ambazo walikuwa wamefungwa zikaachana. Why? Kwa sababu praise brings divine intervention. Mungu akasikia akiwa mbinguni, akagusa, akasikia vile Paulo ameinua sauti, vile Paulo ananiambia ni mimi, ni mimi, ni wewe, ni wewe, ni wewe Jehova. Mungu akasema hapana, sitakaa hapa, wacha nishuke nitolee hapa. Haleluya. Na hivyo ndivyo ninasema kwa jina la Yesu. Kuna vifungo ambazo zimefungwa kwa maisha yako zitaondoka kwa sababu ya kumsifu Bwana. Haleluya. Walioweka nyororo kwako wakaweka mahali ambapo waliweka, hata kwa anga yako wakasema hautaendelea na utaomba. Tunamsifu Bwana sasa. Leo tunatoka na neema na moto wa kusifu Bwana, tunatoka na nguvu za kumsifu Bwana. Lazima misingi na nyororo zivunjike. Praises brings divine. Mtu wa Mungu utoke hapa. Najua hiyo mtu anaenda kumalizia kwa nyumba. Ukifika kwa nyumba, ya? Pastor ndio malizia kwa nyumba. Hata kama ni hiyo kabati. Hiyo kabati hiyo mwambie kabati sikia. Praises brings in divine intervention. Soma. Number three. Number three, praise brings supernatural blessings. Hallelujah. Praise brings super. Ukisikia kitu ambacho ni super, si kitu common. Hapana, si kitu common. Ati ukivaa hii wanaenda wanavaa. Unavaa mwezi mzima wakitafuta material hawaoni.
Haionekani.
Ah, hii mundu ndoze aume. Ketha ninye mumbi au ni nisukie mtene. Hallelujah.
Amen.
Unavaa nguo hii, wanajaribu kupika kapicha hata mkiwa kwa ngone mwaito meko na kwenu. Angalau waende wapeleke kwa fundi, unapeleka kwa fundi wake anaharibu. Maana hiki ni supernatural. Hey! Hata hiyo nywele umevaa, Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema nataka kama ya fulani, unaenda kwa kitu na kaa hivi, maana sasa yako ni supernatural, ni kufuata amefuata. Hey, praise the name of the living God. Now anasema praise is number 3, bring supernatural blessings. When you read the book of Psalms, book of Psalms 67, 7, 67, 7, Pastor read please. Unaweza ukatufungulia kwa haraka. Pastor Amos fungua Ephesians 1:3. Ephesians 1:3, Pastor akifungua Psalms 67, nimebakisha mbili tatu na nimalize twende nyumbani. Mungu awabariki sana. God bless you for watching. You can share please. God bless you so much. Nawapenda sana. Na utuambie kama sauti unaipata ikiwa vizuri. Yes. No, kidogo hiyo kitu iko ready. 67 Psalm 67 7, Pastor.
7 inasema Mungu atatubariki sisi.
Mtu asema amen. We, kwani nini hujasikia maandiko vile inasema? Si pastor ati atakubariki wewe peke yako. Hapana.
Ni sisi.
Hapana, ni sisi.
Sisi.
Na ni kwa wale ambao wako na sifa, wale ambao wanamsifu kila wakati.
Yes.
Kwa hivyo maandiko yanasema nini pastor? Soma hapo eh.
Mungu atatubariki sisi.
Mungu atatubariki sisi.
Miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Ehe. Haleluya. Mungu atatubariki sisi. Baraka za Mungu sio za mwanadamu.
Yes.
Unapobarikiwa hata wakicross line wanafanya kazi ya bure. Alipobariki Ibrahim aliweka supernatural blessings.
Yes.
Akamwambia Ibrahim na kufanya kuwa baraka permanent. I like this, I like this. Ninapenda hii. Ninakufanya kuwa baraka.
Yes.
Wewe ni baba wa mataifa.
Yes.
Si taifa ya Kenya. Si Mungu akutafute. Sasa Mungu akutafute sasa. Wewe uko hapo, you are available. You are available. Inua sauti yako sema Lord, I am available. Inua sauti yako sema Lord, I'm available. Praise the name of the living God. Now, The supernatural blessings. Nasema Bwana atatubariki sisi.
Sote.
Yeah, amesema namna hiyo.
Inasema hivyo.
Inasema nini pastor?
Inasema hivyo.
Inasema nini pastor? Sikia hapo. Maana inaingilia, maana utabarikiwa. Inasema Bwana,
Anasema hivi, inasema Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Mungu atatubariki sisi. Miisho. Miisho yote ya dunia itamcha yeye, itamsifu yeye. Bwana atatubariki sisi. Pokea katika jina la Yesu. Pokea baraka zako sasa. Pokea baraka zako. Kila ambacho umekuwa ukiomba kipokee kwa jina la Yesu. Ukitoka hapa, hata ukienda kwa nyumba utasikia yenyewe nimebarikiwa. Kuna watu wanapigiwa simu kuanzia Monday, pastor.
Niguo.
Mtaingia kazi.
Yes.
Utaingia kazi. Pesa yako imekwama mahali imekwama. Utapigiwa simu ingie. Utaambiwa tutafutane nikupatie haki yako. Hata kama ulifanya kazi na ulipwi, utaipea. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ulikopesha mtu 100 na akajifanya amesahau. Ehe. Mungu atamchokora chokora. Atamchokora chokora. Praise the name of the living God. Maana ukimuitisha mtakosana na atakupatia excuse ya corona, but ingia kwa line yako, just to keep on praising God. Atakubariki. Anasema Bwana atatubariki sisi, dunia yote hata miisho itamsifu yote. Yeye ndiye Bwana wa baraka. Baraka za Mungu hakuna mtu anaweza akatoa. Mungu akikubariki, akisema atakuinua, atakuinua. Aya, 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 aya. Akisema pastor atakuinua, atakuinua. Akisema amekuletea, atakuletea. Akikupatia watoto amekupatia. Hata ukijaribu kuleta magonjwa itaingia. Watakuwa wakimguza inawarudia. Hey, nataka Mungu ajengee mtu ukuta sasa. Naomba Mungu ajengee mtu ukuta wa moto. Ukuta ambapo mashetani watajaribu kuleta lakini inawarudia katika jina la Yesu. Bwana atatubariki. Kwa hivyo, praising God brings supernatural blessings. Hallelujah.
Amen.
Permanent blessings. Mimi nitamsifu Mungu pastor. Mtu mmoja tuunganike pamoja in Jesus name. Tutamsifu Mungu. Tutamsifu hata kama tutalala njaa leo, tutalala njaa kesho, Mungu atatuinua. Maana yeye kama aliinua fulani ataniinua. Kama alifanya fulani akaendelea, hata mimi ataniinua. Kama alifanya kanisa fulani kajenga, hata sisi tutajenga. Hey! Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Kama amefanya mtu fulani akabarikiwa, huyo Jehova, huyo huyo aliye juu mbinguni atakufanya hata wewe. Baraka zake ni supernatural. Twende number 4 please, kwa haraka sana. Tuachie hapa maana kwa Ephesians, pastor inasema nini? Ephesians inasema nini? Sikia.
Waefeso sura ya kwanza mstari wa 3 nasema hivi.
Ya soma hivyo tu. Mstari wa 3. Inasema nini?
Praise be to God, to the God and the Father of our Lord Jesus Christ.
Yes. Praise be to God and the Father of our Lord Jesus Christ,
Lord Jesus Christ, who has blessed us
who has blessed us
in the heavenly realms with
with the heavenly realms.
every spiritual blessing in Christ.
Praise the name of the living God. Praise be to God Jesus Christ, who has blessed us with the heavenly realm, ama heavenly blessings. Baraka zinatoka juu mbinguni. Haleluya. Watu watakuinua leo, lakini kesho atakushusha. Lakini Bwana akikuinua, hakuna yeyote anaweza akakushusha, kwa sababu anakupatia neema. Hiyo ndio baraka. Wale ambao hamna amani, wewe unatafuta mtu akupatia amani, tafadhali tanyeni ikani hata nenge advice. Hepelekea, pelekea advice yako kwa Jehova. Yeye atakupatia advice, yeye atakupatia amani, atakubariki na heavenly blessings. Naomba mtu mmoja ingie kwa anga yake saa hii.
Amen.
Ingie kwa anga yako katika jina la Yesu.
Amen.
Heavenly blessings. Heavenly blessings. Kile kimetoka juu kimewekwa stamp. Maandiko yanasema kwamba kilichofungwa hapa kimefungwa. Kilichofunguliwa hapa kimefunguliwa. Jamani, ukibarikiwa umebarikiwa. Wewe wacha watu waongee. Wewe wacha na watu waongee juu yako. Wewe kwani unaogopa wakiongea? Isiwaambie watoe mask waongee. Waambie mnaongea mkiwa na mask, toeni muongee. Muniongeleni sawa. Ona nani yuke nena hii. Lakini kesho tutakutana. Kesho tutakutana. Mmeniambia ati hivyo ngoma inakaa umaskini. Ni sawa. Ni sawa, mmeona umaskini, mimi sioni. Nyinyi ndio mnanisaidia kuona.
Na sioni hata mkinisaidia, lakini naona kubarikiwa. Naona kubarikiwa. Wale ambao mjawahi jenga mtajenga. Na nena kama nabii wa Bwana, mtajenga kwa jina la Yesu. Wanaosema kana kwamba haitaisha, itaisha kwa jina la Yesu. Mtu mmoja apokee hii katika jina la Yesu. Wanasema utabarikiwa na watoto, utapata watoto wengi. Mpaka useme enough is enough. Tusiende hiyo pande hiyo nyingine, tuachie hapo. Tufike hapo. Hallelujah. Hebu tufike twende number 4. Praise springs. Praise is number. Pastor nifungie Psalms, fungua Psalms 50:23. Hallelujah. Tunamaliza. Psalms 50:23.
Atoaye dhabihu za kushukuru.
That is Psalms 50:23, eh?
50:23. Verse 23 ndio ya mwisho. Anasema atoaye dhabihu za kushukuru
Atoaye dhabihu za kushukuru.
ndiye anayenitukuza,
Atoaye dhabihu za kushukuru
ndiye anayenitukuza,
ndiye anayenitukuza.
naye autengenezaye mwenendo wake
Naye autengenezaye mwenendo wake
nitamuonyesha wokovu wa Mungu wangu.
nitamuonyesha wokovu wa Mungu Bwana asifiwe sana.
Wa Mungu wangu.
Atengenezaye mwenendo wake, huyo tamuonyesha ama ataona wokovu wa Mungu ambaye anaokoa. Number 4, praises brings salvation. Praises brings salvation. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atengenezaye mwenendo wake. Kuna mahali pastor ameanzia pale. Atengenezaye mwenendo wake, huyo ataona wokovu wa Mungu wangu. Na pale pale juu amesema nitamsifu. Sisikia hapo tunasema nitamshangilia. Inasema nini? Aha. Hapo tu, hapo tu, hapo 23.
23.
Yeah.
Anasema atoae dhabihu za kushukuru
Ya atoaye dhabihu. Atoaye dhabihu za kushukuru.
ndiye anayenitukuza.
Ehe. Basi atoaye vikapu tu, atoaye dhabihu za kushukuru, huyo ndiye anayenitukuza. Haleluya. Hata kama kuna kitu kidogo unasema Mungu ni mwaminifu, kesho ataongeza. Atoaye dhabihu za kushukuru. I think Pastor one day utakuja utufundishe kuhusu nguvu ya kushukuru. Nguvu ya kushukuru Mungu.
Ya kushukuru.
Na inajua tutabarikiwa. Hiyo nimeisikia Pastor. Hiyo na Mungu akupatie.
Amen.
Ikiendelea endelea ukuje.
Amen.
Atoaye dhabihu za kushukuru, huyo ndiye ananishukuru. Na kwa hivyo naye anasema, naye atengenezaye mwenendo. Hizi ni vitu tatu zinaenda: shukuru Mungu na umtukuze, tengeneza mwenendo wako, utaokoka.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimshukuru Bwana na msifu Jehova na utengeneze njia zako, live a holy life, ukae kwa utakatifu wa Bwana, utaona wokovu wa Jehova. Kwa hivyo praises brings salvation.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi naomba leo katika jina la Yesu, mahali ambapo unasikia pahali sawa sawa, upokee neema ya kumsifu Mungu mpaka ilainike.
Amen.
In spiritual realm. In spiritual realm. Kuna nyimbo ambazo tunaonaga praises hapa wakisifu hapa, unaona tumebarikiwa. Sasa hiyo wimbo tumebarikiwa. Mtu anaingia akiwa na makwazo, unaona ile makwazo, amekwazika, lakini atakapoimba hiyo wimbo, vikwazo imeenda. Salvation imeingia. Utasikia hapa akisema Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka Yesu ni Bwana. Ile wimbo imemnyorosha. Ile wimbo imemnyorosha. Na waimbi, Mungu awabariki sana. Waimbi, endeleeni kuimba. Waimbi. Ama mko Katonga? Amuko? Waimbaji, endeleeni kuomba. Endeleeni kuimba. Next month takuwa nikianoint waimbaji. Ni activate hizo vipawa. Maana praises Mungu anakaa hapo. Na unaposikia wimbo inaponya, inaleta salvation. Wimbo naweza imba ya kusamehe, unasikia wenye nasema samea mara ngapi, mara ngapi yo yo yo. Basi unasikia wacha nimsamehe. Inaleta salvation. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende number 5 please. Tuende number 5 na naona nitamalizia na hiyo ama number 5. Bwana asifiwe. Number 5, praises makes the enemy flee. Praises makes the enemy flee. Wakati ambapo unasifu, maadui zako wanatoroka, wanaondoka, wanakuacha. Wanashinda huyu mtu badala aliye anasifu. Bwana asifiwe sana. Tunapomjaribu tumkwaze vikwazo, badala akwazike, bado anasema Mungu ni mwema.
Tunamletea mashetani maroho, tunajaribu tufunge anga yake hata asije akaomba, bado anasema anapenda Mungu. Wewe kwa nini vikwazo vinakuja kwako? Kwa nini watu wengi wanafanya vitu ili wakakwaze moyo wako? Kwa sababu hawataki ukimsifu Mungu. Kwa nini tumefungiwa hiyo miezi yote? Kwa nini shetani ameleta corona? Kwa sababu hataki kanisa ikimsifu Mungu. Ole wake. Praise the name of the living God. Sasa najua saa hii kuzimu wanachimba makaburi. Sijui kama unaelewa wewe. Kuzimu leo watazikana. Maanake wameflee. Wameflee. Tunasema God is able. God is able no matter what. Our God is able. Nasema ni pastor in the book of Second Chronicles 20. Nimebakisha moja, twende nyumbani. Thank you. Dakika ni nzuri, tulisema saa 6, sio? Hiyo ni wanawa na ile yetu. Ndio. Hata wanakuanga na yao ya kupanga panga viti. Oh. Thimu na akupe undugu kama muno. Hai, hallelujah. Second Chronicles 20:22. Pastor inasema nini? Second Chronicles.
Kitabu ya Waamuzi mlango ni wa 20
Anzia 21. Waamuzi. Second Chronicles.
au Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati, oya. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati. Tunamalizia, tumebakisha moja, tumalize. We are talking about the benefits of praises.
After consulting the people,
After consulting, utanisomea na Kiswahili mtu wa Mungu. Nasoma pastor. After consulting the people, Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and to praise him.
Jehoshaphat appointed men to sing to the Lord and to praise him for the splendor of his holiness as they went out at the end of the army, saying, "Give thanks to the Lord, for his love endures forever."
Hallelujah.
And they began to sing and praise.
And they begin to sing and praise.
The Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir, who were invading Judah, and they were defeated.
Hallelujah. Sikia. Listen. Jehoshaphat, pastor, kabla utusomee. Jehoshaphat, I'm talking about the benefits of praises. Praise the name of the living God. Jehoshaphat wakati ambapo alipopatiwa ujumbe akaambiwa kana kwamba basi Amon na Israel Emirates wamekusanyika na basi kuna vita ambao wanataka kukunyorosha. Jehoshaphat ni mfalme. Maandiko yanasema kwamba alienda mbele za Mungu kumuuliza. Nimesema kana kwamba praises is between what you do. Bwana asifiwe sana. Praises is between, hallelujah, is what you do between prayer and the time of your answer. So alipoenda consult, Biblia inasema after consulting, maana ni kuomba, aliomba hapa katikati. Maandiko yanasema akaita wazee na akawapanga sawa sawa. Listen what the Bible says in Kiswahili version. Pastor anasema nini hapo? Hebu tusikie vile pastor anasema na hii yake kwa Kiswahili.
Tunaanzia 20.
21. Ulikuwa umesema 21 pastor? Yeah, 21 to 22. Sikia. Sikia. Ndio sasa mtu apokee hii katika jina la Yesu.
Naye alipokwisha kufanya Sauli na watu akawaweka wale watakao mwimbia Bwana
Alipokwisha kupa Akawapanga wale watakao muimbia Bwana na kumsifu uzuri wa utakatifu.
na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Yes. Na kusema shukuruni Bwana. This is the king. He's the king, he's the king speaking. Bwana asifiwe. So Jehoshaphat ameweka bunduki, ameweka mamlaka, ameweka kila kitu chini. So ameconsult Mungu kwanza. Na basi maana ameelewa Mungu ndio mwenye uwezo kuliko vitu zote na anakaa kwa sifa, akapanga watu sawa sawa. Tutajipanga katika jina la Yesu. Tutajipanga sawa sawa kwa jina la Yesu. Kwa sababu Mungu wetu anakaa kwa sifa. Praise the name of the living God.
Amen.
Aya, endelea hapo chini, nasema nini?
Mstari wa 22.
Ile 22.
Nao walipoanza
Basi akawapanga nao walipoanza kuimba
kuimba na kusifu Bwana, akaweka viziwao juu ya wana, akaweka waviziao juu, akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri walio
na kusifu Bwana. Yeah? Akaweka oh, vile akaweka aviziara. Yes, endelea. Ndio.
Pigwa nao wakapigwa, waliokuja juu ya Yuda nao wakapigwa.
Wakapigwa. Yes. Wakapigwa. Bwana asifiwe, endelea eh.
Mstari wa 23, kwani wana wa Amoni na wa Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu, nao walipokwisha kuwakomesha hao wakaao Seiri, wakajitia kuharibu kila mtu mwenziwe.
Sikia. Yes. Yes. Yeah. Ni fika hapo pastor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati ambapo Joshapati alipopanga vikundi na akasema sisi hapa hakuna kuhubiri, hapa maadui hao wataki deliverance. Huyu ambaye anapaswa kufanya deliverance ni Jehova peke yake, na yeye anakaa kwa sifa. Nimesha consult. Kiingereza imesema after consulting. Nimesha consult. Kwa hivyo kile tutafanya basi ni kujipanga. Na baada ya kujipanga, maandiko yanasema kwamba naye Bwana akaleta power ya kukamata wale maadui wote akawapeana mikononi mwao. Maandiko yanasema kwamba baada ya kujipanga na kumsifu Bwana na kumwabudu, basi naye Mungu akawapeana. Baada ya kuwapeana, maandiko yanasema kwamba wale wote ambao walikuwa wamekuja kinyume cha Juda, Bwana akawapinga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni uwezo wake umeshuka baada ya kumsifu Mungu. Uwezo wa Mungu ukishuka, lazima adui zako watakamatwa, na wakishikwa na Mungu watakuondokea. Maana watakuja usiku kwa ndoto, watakuja kwa nyumba yako, wakuja wapande vitu, watakuja wapake madawa. Lakini wakipaka dawa watasema kwa hii duka huyu sister msiguze, muruke, maana ako na roho ya kumsifu Mungu wake. Mtu mmoja apokee sasa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba wakapingwa na wale ambao walikuwa wamekuja wote wakawaondokea. Nimesema kwamba praises prayer makes the enemy flee. Hey, praises unapoimba ya peke yake hapo, si ati kamata kamata roho kamata mpaka na kindu, hakuna kitu hati kamata hiyo, vunja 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 vunja, kamata Ammonites, kamata Levi,
Peke yake tu. Amon.
Vunja vunja
Amon.
Kamata Amoni, kamata Amoni, kamata Amoni, kamata Amoni. Ambia rafiki yako acha kamata Amoni.
Achana kukamata
Just praise God. Keep on praising God. Nasema my God is able. My God is able. Hata kama changamoto ziko, my Father is able. My God is able. Najua atanitenda. Hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Yes.
Hata kama leo tumelala njaa, kesho tutakula. Yes, hata kamata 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 nini, amko katafute kazi. Praise the name of the living God.
Amen.
Yaani maandiko yanasema kwamba baada ya kukusanya pamoja Mungu akawakamatia hapo, wakawaondokea. Kwa hivyo walipingwa kwa sababu ya nguvu zilizoletwa na sifa, ya uwezo ulizoletwe na kumwabudu na kumsifu Mungu.
Yes. Yes.
Mtu apokee roho ya kumsifu Mungu. Maadui zako lazima atakuondokea. Praise the name of the living God. Lazima atakuondokea. Hata kama anaongea nini, wachana wao waongee. Wewe omba tu kwa jina la Yesu. Wachana wao, wacha mambo ya kuongea juu yao. Hata alisema ako na mdomo, wachana yeye aongee. Kama uko na microphone pelekea yeye. Mwambie nimekuletea kaneni. Nimekuletea kaneni, watie. Uongee. Wacha waongee. Lakini wewe ika hapo. Ukisema hata kama anasema mzee wangu hana kazi ni sawa, lakini kesho Mungu atampatia permanent job. Praise the name of the living God. Hallelujah. Praises brings makes the enemy flee. Twende ya mwisho nimalize, si ni kweli? Haya, namalizia na hii. Praises. That is the book of Psalms 23, 22, 3. Nimalize na hiyo, tunamaliza sasa. Twende nyumbani. Yeah. Praises 22:3. Nasema nini?
22 verse 3 inasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli,
Na wewe mtakatifu uketie juu ya sifa. Wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
ya sifa za Israeli.
Endelea pale. Kwa Mungu. Ya 22:3. Hiyo tu peke yake.
Huyo tu peke yake. Wacha turudie pale.
Na wewe uketie juu, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli.
Wewe uketie juu, wewe mtakatifu uketie juu ya sifa, wewe mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Bwana asifiwe sana. Now, praises number 47. Praises invites his presence. Praises invites God's presence. Wakati ambapo unasifu, kwa sababu wewe uketie kwenye sifa za Israeli. Wakati ambapo Israeli anapomsifu Mungu, yeye anashuka, kwa sababu uwepo wake unaletwa na sifa.
Yes.
Kanisa hii tutajawa na praises katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka Mungu akuokoe, ukitaka Mungu akutoe mahali huko, just keep on praising. Ningependa mtu mmoja asimame kwa miguu yake tunapomaliza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mambo iko namna gani, hata kama kuna jambo ambalo linajaribu kuingia lakini haliingiani, nataka leo Mungu akupatie roho ya kumsifu kila wakati, hata kama situation iko aje, just keep on praising God. Praise the name of the living God. Inua mkono wako mmoja tu katika jina la Yesu. Mtu mmoja apokee roho wa kumwabudu Bwana na kumsifu Bwana, roho wa kusifu Bwana. Ambie Bwana Mungu nijae tena katika jina la Yesu. Mwambie roho wa Bwana nisaidie. Tunapoenda kumaliza, mwambie roho wa Bwana nisaidie tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu uliye juu, na kushukuru maana wewe ni Mungu. Tazama Baba, watu wako bila bado wameinua mikono yao. Ninaachilia roho wa kukusifu Bwana, ninaachilia roho wa kukusifu Jehova. Hata kama mambo ni mazito, hata kama kuna jambo ambalo linawazuia, ninaachilia roho ya kuwasifu na kukusifu Baba katika jina la Yesu. Kusionekane kizuizi chochote, wacha Baba akakuone kila wakati, kwa sababu wewe ndio Bwana utendaye mema. Ninatangaza roho yako Bwana akawapenye ndani yao, natangaza roho yako Baba akapenye kwa anga yao, natangaza roho yako Baba akaingie Bwana, ukawasaidie Yesu, ukawatendee Bwana, ukawabariki Yesu, ukawainue mahali ambapo wamekwama, mahali ambapo wamezuilika Baba, ukawatoe pale katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana wewe ndio Mungu. Pokea sifa Jehova, pokea utukufu ketie juu, maana mfalme wastahili. Jina lako Baba litukuzwe Bwana, jina lako lipewe sifa, na ni kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu uliye juu. Mtu mmoja asema amen.
Amen.
Tupe Yesu makofi mazuri. Sitaki tuendelee, sitaki tuendelee, nataka tufike hapo. Amen. I think you may understand what is praise. Ukitoka hapa, end of practice. End of practice. Sitaki nichukue muda mwingi, na maana sasa sijaanza kuombea watu, nitawaombea tu. Sitawaombea saa hii, lakini nitawaombea tu. Bwana asifiwe. Tuta resume our services next week, but one, not next week. Next week but one. Tuta resume our services. Tatuma messages kwa yeah, midweek services.
Midweek services.
Thank you, Pastor. Maana tuko na lunch hours, tuko na evening services. Tuta announce on Sunday vile ambavyo tuta resume. Na Mungu amani atabariki. Wiki ijayo ni wiki ya kujitayarisha bado. Haleluya. Tumefungua anga. Amen. Tuzida kuombeana, zida kuhimiza wale wengine, zida kuwatia moyo, waambie tukuje kwa ibada, to keep distance. Kukinjaa hata huku watu wanaweza simama huko. Bora tu usikaribie mwenzako. Si ni kweli?
Sawa, iko sawa. Kweli kabisa.
Yes, na Mungu amani atabariki.
Na watu hawajatoa sadaka.
Ukito watu.
Na watu
Oh, kama hujatoa sadaka yako please, tunaenda nitoe hii kikapu hapa. Kama mtu mmoja tusaidie, kama hujatoa sadaka yako please, you can give your offering, then Mungu amani awabariki zaidi. Kama hujatoa sadaka yako, leta sadaka yako tu. Leta sadaka yako, kuna wengi. God bless you for God bless you, God bless you, God bless you. Naona kuna watu wanakuja. Wow, Mungu awabariki sana. Kuja utoe sadaka yako. Kuja utoe sadaka yako. Mungu akubariki sana. God bless you, God bless you, God bless you. God bless you. God bless you, God bless you, God bless you. Odinga, God bless you so much. God bless you, Odinga. Kweli wewe ni mtu wa nguvu. Ulikuwa unaisikiliza venye inaenda turudi. Odinga, Mungu akubariki sana. Kweli unafuatilianga runinga. Odinga, niko sawa. Wow, wow, wow. My daughter, Mungu akubariki sana. Na usimame hapo kwanza utusalimie tafadhali. Wow, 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 wow. Mpatie microphone. Karibu sana, karibu sana. Nimekuona nikafurahia. By the way, sikuwa najua kama ni wewe, lakini sasa ndio nimeshikanisha. Mungu akubariki sana, tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen.
Kwa majina ni Evelyn wa Nicholas.
Yes.
Mimi nimeoleka, mama wa mtoto mmoja.
Amen.
Hakika nimefurahia sana kuwa mahali hapa.
Amen.
Nimesikia uwepo wa Bwana na nimesikia mahali ambapo panastahili.
Wow. Wow. Hallelujah.
Najua mimi ni mgeni mahali hapa, lakini katika neno la Bwana mimi si mgeni.
Yes. Amina.
Nimekuwa nikijiuliza siku ya leo nitaweza kushiriki wapi, na nikaambia Mungu, nena na roho wangu kapate kunionyesha mahali nitaenda kushiriki siku ya leo.
Yes. Mm-hmm. Amen.
Na ninashukuru sana maana Mungu alinielekeza mahali hapa.
Mm-hmm.
Na nikikuja hata sikuwa najua ili kanisa liko wapi.
Hallelujah. Wow. Yes. Uh-huh.
Nikateremka hivi. Kwanza nilifungua Facebook niangalie mahali mchungaji wenu ameelekeza.
Hallelujah. Yes.
Nikaona amesema leo kuna ibada, lakini sioni akisema mnashiriki kanisa gani.
Uh-huh. Okay, thank you.
Nikaamua leo nitajileta nikuje nione kama mko katika ibada.
Uh-huh. Mm. Mm-hmm. Yes.
Nikifika pale nikasimama pale nikashindwa kanisa liko wapi.
Yes.
Nikaona mchungaji akitoka nje nikajua oh yes, kanisa ndio hili.
Yapo.
Na ninashukuru sana kwa vile Mungu amenielekeza kuwa mahali hapa.
Hallelujah. Wow, wow, wow. Amen. Yes.
Mimi ninashiriki kanisa la Good News Church of Africa, tunalitanga GNCA, liko upande wa Gikomba.
Mm-hmm. Yes, yeah. Mm-hmm.
Lakini nimeshukuru sana kuwa mahali hapa.
Amen. Amen.
Asanteni sana.
Wow, God bless you, God bless you. Na mzee wake ni mwimbaji. Nicholas ni mwimbaji, kwa hivyo Nicholas tutampangia siku moja mkuje mtubariki. Ni waimbi. Ni waimbi. Nimesema next month. Nimesema hivyo. Next month itakuwa nikia dedicate waimbaji. Najua si kudedicate ni kuanoint. Ya nitakuwa nikianoint. Lakini vizuri wa dedicate kwa madhabahu kwa sababu sasa hata kama ni nyimbo zingine haziendi. Wengine wamekwama hapo. Oh, Rachel huko. Sema hi. God bless you, ni mwimbi na ni wa hapa. Hata mimi ni mwimbi.
Yaani wapo.
Na Pastor Muturi yake ni ya gazeti.
Yaani
Ni mwimbi. Kuna one of my friend, come please, kuja tusalimie sister. Huyu ako hapa ameingia saa hii. Kuja tusalimie tu. Unajua leo ninawaona kwa sababu tume keep distance. Kuna advantage. Keep distance. Keep distance na kuona. Karibu sana. Thank you. Patie microphone please atusalimie. Wow, wonderful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature.
Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa maana ametenda. Nilikuwa napanda huku juu kwa ndugu yangu mmoja alinikaribisha kwa chachi yao.
Yeah.
Hakika nimefika huko, Roho Mungu ananiambia turudi pale umepita neno likitangazwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika hapo nikazimisha simu na nikanawa mkono nikaingia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu ana kusudi.
Amen. Kabisa.
Kila Jumapili niko na nyinyi hapa.
Ah,
Kwa majina naitwa Judith Ngeresa, mzaliwa wa Western, naishi hapa Huruma.
Amen.
Mbarikiwe.
Wow, God bless you Julius, na karibu tena na tena na tena. Hiyo kitu tunakupatia free na kuna zingine tumeweka hapa. Kitaka keep distance sana tunakupatia unaweka ndugu hapo. Kuna advantage. Mungu akubariki sana Julius, tumefurahia. God bless you. Evelyn, Mungu akubariki sana kwa kufika my daughter, Mungu akubariki. Alikuwa ka neighbors part tulikuwa tumejenga kanisa. Na sijui kama mko hapo tu ama. Oh, thank you. Tutaongea tujue mahali mlienda. Mungu abariki sana. Mimi sitaki tuchukue muda mwingi, nataka mama tusalimie akiwa hapo tu. Naona amebeba baraka. Kwa hivyo acha tusalimie akiwa hapo tu angalau tusikie sauti ya mama. Kabla tuseme the grace. Tukimaliza ni kuenda kabisa. Hakuna meeting.
Sheria inasema hivyo.
Pastor, tusalimie mama, tusalimie mama. Mama, yeah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mnaendelea vizuri?
Salama kabisa.
Nami niko salama ndani ya Yesu. Nashukuru Mungu ameniokoa, amenipa uzima na anazidi kunipa nguvu za kuzidi na kumtumikia. Kwa hivyo mimi nawatakia baraka za Mwenyezi Mungu na upendo wa Mungu uzidi kuwa nanyi. Tuko pamoja, sasa ni kusonga mbele pasipo kurudi nyuma.
Amen.
Barikiweni sana.
Thank you.
Amen.
Mom, God bless you. Basi Mungu amani abariki sana. God bless you. Nataka tukitoka hapa please, weenda tu kama pastor atatupima tukitoka ni sawa. Na simama kwa mlango pastor tupime ama mtu aende na yake.
Ukiwa na ukimwi.
Enda ukajipimia. Aya, may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen.
Amen. Moja moja.
Barikiwe sana.
Thank you Juliet, God bless you. Unaweza niona Juliet kuja unione Evelyn tu kidogo tu. Wale wengine Mungu awabariki sana. Hakuna kukaa. Hakuna kukaa jameni. Sunday.
Kidogo kuna mtu mmoja akusalimie.
Watu nani?
Oh, my brother, kuja brother. Aya, kuja. Kuja mtu wa Mungu, kuja. Yeah, kuja. Acha tusalimie. Karibu sana, mpatie microphone atusalimie.
Bwana asifiwe.